Naam, mtazamaji wa ITV, kama alivyokujuza mwenzangu Richard Steven ni kwamba huzuni imetanda katika viwanja vya bunge hapa mkoani Dodoma baada ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kutangaza kifo cha mbunge wa jimbo la Sumve Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo hapa jijini Dodoma. Ndassa alikuwa mbunge wa jimbo la Sumve kwa takribani toka mwaka 2010 mpaka mauti ilivyomkuta hii leo, na alizaliwa tarehe 21 Machi mwaka 1959. Hapa namuona Mheshimiwa Charles Kitwanga. Mheshimiwa Charles Kitwanga, ulifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Ndassa, unaelezaje kifo chake?
It's a big shock. Bado tuko kwenye hali ya kushtuka kwanza, kwa sababu jambo hili hatukulitarajia, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Kikubwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, roho yake ipumzike kwa amani.
Kipekee wewe ulijifunza mambo gani hasa kwa Mheshimiwa Richard Ndassa?
Ni uzoefu aliokuwa nao
Mbunge wa Sumve.
na sisi ndiye alikuwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa wabunge wa mkoa wa Mwanza. Ni mbunge ambaye alikuwa anatupa uzoefu na sisi tulikuwa tunajifunza mengi kutoka kwake.
Nakushukuru sana. Niko na mheshimiwa mbunge mwingine ningependa kufahamu. Naam, asante sana. Mtazamaji wa ITV, bado anazunguka katika viwanja vya bunge, niweze kuzungumza na wabunge wawili watatu kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Richard Ndassa, kwamba wanaelezaje kifo cha Mheshimiwa Richard Ndassa ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa kinara wa kuweza kushirikiana na wabunge mbalimbali katika mambo tofauti na nyanja tofauti, na kifo chake ndio kimeshatangazwa dakika chache zilizopita na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Sasa hivi tunasubiri hao waheshimiwa bunge waweze kutoka nje ya ukumbi wa bunge baada ya kikao cha bunge kuweza kuahirishwa kutokana na tukio hili la msiba mzito ambao umekumba taifa. Tukumbuke kwamba kwa takribani wiki tatu sasa wabunge wawili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefariki. Alikuwa Mheshimiwa Dr.
Na hao watakufa wengi.
Gertrude Rwakatare na leo Mheshimiwa Richard Ndassa. Taarifa zaidi za msiba wa Richard Ndassa kwamba amefariki kwa maradhi Ndassa hatunaye tena. Unazungumziaje swala hili?
Ni pigo kubwa sana. Nilikaa naye kwenye kamati moja, ni mzee wetu, amekuwa mshauri wetu, ni mtu asije kukasirika. Kwa kweli mimi kwa muda ambaye nimekaa naye bungeni nimempoteza mtu muhimu sana, na mzee mahiri sana katika kujenga hoja na kusimamia maslahi ya wananchi wake.
Ni yapi ambayo unaahidi kwamba utayaenzi kutoka kwa Mheshimiwa Richard Ndassa alikuwa akiyatumikia wananchi wake pamoja na hapa bungeni mkoani Dodoma?
Utulivu wake na uvumilivu wake katika kusimamia kile anachokiamini.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa TV, ni matangazo mbashara kutoka hapa nje ya ukumbi wa bunge mkoani Dodoma, na mbele yangu kuna mheshimiwa mbunge mwingine. Ningependa kufahamu Mheshimiwa Raphael Chegeni, umepokeaje msiba wa Mheshimiwa Richard Ndassa?
Kwa kweli msiba huu unatusikitisha sana, umetutia simanzi sana wabunge wote na Watanzania wote na hasa wananchi wa jimbo la Sumve. Kwa Ndassa tuliyemfahamu alikuwa ni mbunge ambaye tunamuita senator. Tumepata pigo sana kwa kifo chake.
Ni yapi ambayo unaahidi kwamba utayaenzi ambayo alikuwa akifanya Mheshimiwa Ndassa au maarufu kama senator?
Kwa kweli Ndassa kama mmoja ya viongozi ambao wamekuwa katika bunge hili kwa vipindi vya miaka mfululizo mitano, kwa miaka 25, ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana, na sisi kama wabunge tumekuta bungeni na tumesikitika sana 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 kuondokewa na mbunge kama Ndassa. Sisi tunatoka kanda ya Ziwa, alikuwa ni mbunge ambaye ni mahiri, kiongozi wetu, na alikuwa mtu ambaye ni mshauri mzuri. Na mimi alikuwa mjumbe wangu wa kamati yangu mwanzoni, kamati ya utendaji ya umma. Nimesikitika sana, nimesikitika sana.
Pole sana.
Asante.
Mheshimiwa Bulaya, umepokeaje msiba wa Senator Ndassa na mambo gani ambayo unadhani kutoka Senator Ndassa ulijifunza na utayaenzi?
Kwanza kabisa nachoweza kusema mimi Ndassa alikuwa ni mtu wangu wa karibu kama kaka yangu, na tulikuwa tunashauriana mambo mengi tangu nikiwa mbunge, kabla tangu nikiwa CCM na mpaka sasa hivi nikiwa Chadema. Lakini kwa kweli ni pigo kubwa, yani imeniuma na nimesikitika kwa sababu Ndassa ni mtu ambaye hana makuna mtu, ni mtu ambaye ukikosea anakuambia, ukipatia anakuambia, mcheshi, yani huwezi kumuelezea Ndassa, lakini kama mbunge mzoefu amekuwa sisi ambao tuliingia bungeni tumemkuta, alikuwa akituelewesha vitu mbalimbali. Hakika Ndassa tutamkumbuka. Ni mbunge ambaye alikuwa akisimamia hoja yake, anaisimamia kweli. Mimi nakumbuka tena ilikuwa Enzi hizo naweza nikasema mfumo wa chama kimoja huko, Ndassa alishika shilingi na akasababisha nadhani hata bunge kuahirishwa. Kwa hiyo sisi pia tukawa tunaangalia ule umakini wake wa kujenga hoja na kuwatetea wananchi wake. Hatli imeniuma na imeniuma. Mungu ailaze mahali pema.
Pole sana. Mheshimiwa Richard Ndassa tunaye tena. Una yapi ya kusema?
Kwanza ni kumwombea mema alipwe kwa yale anayostahili, lakini ninachotaka kusema, Ndassa alikuwa mchapakazi, Ndassa alikuwa ni kiungo, Ndassa alikuwa anafanya kazi na kila rika. Nimemfahamu Ndassa kabla sijaingia bungeni kwenye taaluma ya habari. Nimemfahamu Ndassa akiwa mfanyakazi wa gazeti la Mfanyakazi kwa miaka hiyo. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa karibu, na nilipoingia bungeni niliweza pia kupata ushauri wake kwa sababu yeye alinitangulia, na tumeweza kufanya kazi pamoja. Ya hivi karibuni tu tulikuwa kwenye kamati ya watu 9 tukipewa jukumu la chama la kufanya hiyo kazi. Yeye alikuwa mwenyekiti, sisi tulikuwa wajumbe. Tukamaliza kazi vizuri na uongozi wa chama ngazi ya taifa ukatupongeza kwa kazi nzuri tulioifanya. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Ndassa alijikita katika kutetea maslahi ya Watanzania, kutetea maslahi ya chama chake na pia kutetea maslahi ya watu wa kwenye jimbo lake. Ameaminika, ameweza kukaa vipindi 5. Hilo ni jambo kubwa la kuweza watu wengine kuweza kuiga nini amekifanya.
Asante sana. Mheshimiwa Maige, matangazo mbashara ITV, Radio na Capital Radio. Mheshimiwa Richard Ndassa hatunaye, una yapi ya kusema?
Ndassa alikuwa seneta wa bunge letu, lakini Ndassa mimi nimemlea. Ndassa amekuwa mfanyakazi wa gazeti la Mfanyakazi na mimi niko Daily News na print wake. Tukikaa yake kwa mjomba wake marehemu Lumalanja pale CU, kwa wengi na kina Charles Rajabu na wengi ambao waandishi wa tulikuwa tunakaa pamoja pale. Lakini baadaye ameenda kugombea ubunge na kuingia bungeni miaka karibu 25 iliyopita akiwa kijana mdogo kabisa. Mimi imeniuma sana. Imeniuma kwa sababu nawafahamu ndugu zake wote waliotangulia mbele za haki, kama mjomba wake na kaka yake na sasa amepata yeye. Lakini pengo kubwa ni hapa bungeni. Tulikuwa tunachukua, mimi alikuwa anasema ananimenta, ananifanya niwe mbunge bora. Imeniuma sana. Lakini namfahamu miaka 25 iliyopita. Kijana mdogo, mfanyakazi wa magazeti, kwa mfanyakazi, tulikaa pamoja. Leo nimepoteza mtu muhimu sana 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 sana. Bunge limepoteza seneta.
Pole sana mheshimiwa. Mtazamaji wa ITV, ni matangazo mbashara kutoka viwanja vya bunge hapa mkoani Dodoma, na tunazungumzia kuhusiana na msiba ambao umelikumba taifa, kifo cha Mheshimiwa Richard Ndassa. Mheshimiwa James Mbatia, Richard Ndassa tunaye tena, una yapi kusema?
Kwa kweli Richard Ndassa mimi nimemfahamu tangu mwaka 1995 kwenye bunge la kwanza la mfumo wa vyama vingi vya siasa, na tulizoea kuitana maseneta kwa sababu wakati huo ndio mzee Msekwa alitufundisha majukumu ya mbunge kwa misingi ya mabunge yote ya Commonwealth, yaani jukumu la kwanza kwa taifa, kwa jimbo lako la uchaguzi, kwa chama chako cha siasa na dhamira binafsi. Kwa hivyo Ndassa ni kati ya wabunge ambao walikuwa wanayaishi yale tuliyofundishwa tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa ulianza mwaka 1995. Na kwa kuwa Ndassa ameondoka, nitoe pole sana kwa wananchi wa Sumve, nitoe pole sana kwa spika wa bunge, kwa Watanzania wote, na sisi tuliobaki sasa tuweze kuona namna gani ya kwamba hili janga ambalo lipo katika dunia ya leo, lipo kwetu hapa Tanzania. Wanasema hii ni no known risk, ni janga lipo sasa, na kwa kuwa lipo na tunajua nini kitatokea, tuweke tahadhari kubwa, na tahadhari kubwa kuliko yote ni kujikinga wewe mwenyewe na kuwakinga wenzako na majirani zako. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu Richard Ndassa mahali pema peponi. Amin.
Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio and Stereo, msikilizaji wa Capital Radio, ni matangazo mbashara kutoka hapa nje ya ukumbi wa bunge jijini Dodoma, na tunazungumzia kuhusiana na kifo cha Mheshimiwa Richard Mganga Ndassa. Mheshimiwa Adadi Rajabu, Ndassa tunaye tena.
Ndassa hatunaye tena, imekuwa ni mshtuko mkubwa sana kwangu binafsi kwa sababu Ndassa ni mbunge mzoefu sana hapa bungeni. Nafikiri ni mbunge aliokaa muda mrefu kuliko sisi wabunge wote hapa. Ni mbunge ambaye kwa kweli alikuwa ni mchamini, alikuwa anapenda kuongea na watu, alikuwa hana majivuno na ulikuwa huwezi kujua kama ni mbunge ambaye amekaa muda mrefu hapa. Na alikuwa anaelekeza mambo mbalimbali tu kwa wale wabunge sisi ambao ni wageni, na kwa kweli naamini kabisa kwamba tutampoteza kwa sababu spika mwenyewe alikuwa anamtumia kwa mambo mbalimbali, hata chama chetu kilikuwa kinamtumia kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kusema ni tumwombe tu Mwenyezi Mungu aiweke roho yake tena peponi.
Amen. Mtazamaji wa ITV, msikilizaji wa Radio na msikilizaji wa Capital Radio, yalikuwa ni matangazo ya mbashara kutoka hapa nje ya ukumbi wa Bunge mkoani Dodoma, na yalikuwa ni matangazo kuhusiana na tukio kubwa ambalo limekumba taifa kwa siku ya leo ya msiba wa mbunge wa jimbo la Sumve Mheshimiwa Richard Ndassa. Tutaendelea kujuza mambo yanavyojiri hapo Dodoma kuhusiana na msiba huo na taratibu nyinginezo. Naitwa Isakwisa Mwaifuge kwa niaba ya mpiga changu Roger Simon na kurejesha katika studio zetu kwa ajili ya matangazo mengineyo.
Naam, asante sana Isakwisa Mwaifuge, mtazamaji wa ITV. Alikuwa ni Isakwisa Mwaifuge kutoka bungeni Dodoma, ambapo alikuwa anazungumza na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha mbunge Richard Ndassa. Mwisho wa taarifa hiyo kwa sasa, endelea kutazama vipindi vinavyofuata.